Somo la leo tunategemea kuangalia ni dharia. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie. Basi kwenu nyinyi, baada nikakaa hapa chini tu kidogo hapa, mnanionyesha mti mmoja ambao mnaupenda kunako upango ule. Huyo mti ibakie ni silaha yenu pamoja na kunikumbuka na kuniombea dua. Na mwisho nawaaga wenyewe, bado sijawaishia kazi yao, na wale wenyewe wangali na hamu ya kuja kuniona. Kuanzia hapa tu saa 10, saa 11 tutasambaa mpaka vendredi. Taendelea kuwapokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ninyi mnaniombea dua, nasafiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa mnasema niende leo, si ndio? Alijia nini ende, si ndio? Nasema si niende leo. Kama funga mizigo. Sawa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ala tutujalia atufikishe kama vile tuliahidia na dua zetu, tufike Jumaa tuagane tena hivyo. Yule naye deni neshamwambia. Wazee wangu, nitapendelea hapa kwa muda saizi, kila mtu aache namba zake. Namba zile ni tawi za hapa, japo Mungu kule kwa mama nitakuwa natuma dawa huku Bujumbura, hapa BURUNDI, tena hapa kumtau wa Buterere, kufatana na hiyo mnaniona nayo. Hiyo nitakuja na nitaendelea kuungana na nyinyi kwa tiba hili. Mganga wa hii association namba moja ni mimi. Kwanza mnasema? Kwanza mnasema? Takbir. Sawa. Kisha miongoni mwenu mtajua jinsi ya kuzalisha wamama, mnawazalisha nyinyi wenyewe, mnajua jinsi ya kutunza vidonda vile vyenyewe vinashindikana, mtajua jinsi ya kuwasaidia mabinti, kuwanawisha wale wasioolewa. Kila mtu na binti wake haolewe. Pale mtajijua nyinyi wenyewe. Mtajua jinsi ya kuwasaidia mabinti wale wanafukuzwa, wanaachwa kwa sababu wazazi wao hawakuwalinda vizuri. Kuna matunzo ya wazazi, mnanielewa vizuri? Naongea pale ndani kwa ndani, sawa? Tuko sawa? Eh, tu kazi yangu tuko ngapi kwenu? Huko wale wa